Mimi naitwa Yasir Costa, ni mwenyekiti wa bodi ya ushauri wakala wa barabara hapa Zanzibar. Kwa hiyo nimekuja, nimefuatana na wajumbe wa bodi pia ambao wapo hapo, lakini pia tumefuatana na wageni wetu maalum na wapenzi wetu na washiriki wetu, ni wakilishi wa bodi ya ushauri wa Tanzania Bara TANROADS ambao wapo hapa. Lakini pia katika shughuli hii tuna wakala wa barabara akiongozwa na mkurugenzi Cosmas Masolwa pamoja na wafanyikazi wenzake. Mkurugenzi, sisi tumekuja hapa kwa azma mbili muhimu. La kwanza, sote tunaelewa kwamba tuko katika sherehe na shamra shamra za kusherehekea miaka 60 ya Muungano. Kwa hivyo tumekaa tumeona kwamba katika sherehe hii ya kusherehekea miaka 60 ya Muungano tumeweka kipaumbele kuja kuonana na wazee wetu, na ndio maana tuko hapa kuja kuonana nyinyi. Tulianza ziara yetu toka jana, lakini leo tunaendeleza ziara zetu ya kuonana na nyinyi wazee. Sisi kwanza tunaipongeza serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli amewapa wazee kipaumbele na umuhimu mkubwa katika nafasi zao, hasa walivyotumikia nchi yetu hapa Zanzibar. Kwa hivyo sisi tumeonelea na sisi kama ndo wafanyakazi wa serikali tuwefuate, tuendeleze nyayo zile zile za viongozi wetu na serikali yetu. Hapa leo hatujaja kutoa hotuba, lakini tumekuja hapa kushirikiana na nyinyi, kuwa na furaha na nyinyi na kuzawadieni pia. Lakini mimi ningependelea kutoa wito wangu kwa jamii na wananchi kwamba tuendelee kuwaenzi na kuwatunza wazee wetu hapa Zanzibar. Hilo swala ni muhimu sana, na hasa mchango wao, moja kutulea sisi, ya pili kutuelimisha katika hulka na utamaduni ambayo tunaongozwa hapa Zanzibar, lakini la tatu waliokuwa mstari wa mbele katika kuendeleza nchi yetu hapa Zanzibar. Kwa hivyo kusema machache, nafikiri hapa kilichobaki sasa ni kupeni zawadi zenu na kuahidini kwamba hii leo haitakuwa ya mwanzo wala ya mwisho, lakini tutapanga kuja kuonana na nyinyi. Lakini baada ya kusema haya machache, nitamkaribisha mkurugenzi wa wakala wa barabara aseme machache ili na nyinyi mtambue.
Watu wa TANROADS kuja kutuona sisi wazee maiti ya nje. Kizalamu anasema hivi, kifo kinoga mwana mdodo mkulu katula kaya, manake kifo kizuri kwa mtoto, lakini mkubwa akija akifa na mji unakufa. Samahani msema hivyo kwa sababu ndio kabila yangu. Na nashukuru kuja kutembea. Mimi nakupeni hongera. Mwenyezi Mungu akuoneni maradhi nyinyi. Mabibi na mabwana na wakurugenzi wa TANROADS wa Tanzania bara na Tanzania kisiwani, wote mkupeni baraka. Alikuwa na mke mmoja apate mke wa pili, alikuwa na mtoto apate mtoto, alikuwa na mume apate mume, alikuwa wake msikatae mitale, alikuwa na mke mmoja akiolewa mmoja asikasirike.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tuwezesha sote kuja hapa leo kujumuika na wazee tukiwa katika hali ya afya na uzima. Mkurugenzi hapa ametutambulisha kiufupi, lakini nafikiri vizuri na mimi ni kupeni muktasari wa wale ambao wamekuja hapa kama ndo wenzenu, wageni wenu, kwa ajili ya kuonana ninyi na kushirikiana na nyinyi katika kila hali na mali. Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya ushauri wakala wa barabara hapa Zanzibar. Nimefuatana na wenzetu kutoka Tanzania Bara, wakala wa barabara Tanzania Bara ambayo tuna TANROADS, lakini pia tunaye mkurugenzi wa wakala wa barabara hapa Zanzibar pamoja na Wafanyakazi wenzake Mhandisi Cosmas. Sisi tumekuja kutembeleni kwa azma mbili kuu. Nafikiri sote tunaelewa kwamba tuko katika sherehe za miaka 60 ya Muungano. Muungano oye! Kwa hivyo tumesema katika sherehe hii ya miaka 60 ya Muungano, Wakala Barabara pamoja na Wakala Barabara Tanzania TANROADS tuje tuonane na wazee. Kwa hiyo azma yetu ya pili, ya lengo letu la pili ni kuja kuonana na wazee, kuwasalimia na kupata kujua hali zao na vipi na sisi tunaweza tukachangia kukusaidieni. Kwa hivyo sote tunaelewa kwamba viongozi wetu wakuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, jinsi waliweka kipaumbele muhimu zaidi hasa kwa wazee, kuwatunza wazee na kuwaenzi wazee. Sasa umuhimu huu ndio tunafanya sisi watendaji pamoja na wananchi kufuata nyayo zetu zao za waheshimiwa wetu. Kwa hivyo mimi sitotaka kupoteza muda mrefu sana kuzungumza nanyi, lakini nakushukuruni na pia tunataka kuahidini kwamba leo haitakuwa siku ya mwanzo tu. Tutapanga ziara kama hii kila tukipata nafasi tukuja kuonana nyinyi na kusaidieni kwa hali na mali.
Kwanza kabisa tunawashukuru wenzetu wa ZANROADS na TANROADS kwa kushirikiana na serikali na kile kidogo alicho nacho wametuletea wazee wetu. Sasa ukitizama TANROADS, ZANROADS, manake unaonyesha picha halisi ya muungano wa nchi hii, watu wanavyoshirikiana si tu katika masuala ya kitaalamu, lakini hata katika masuala ya ustawi wa jamii. Kwa kweli tunawapongeza na shukrani pekee ziwafikie viongozi wetu wanaongoza hizo TANROADS walizoziteua na kuzitengeneza, Mama Samia Suluhu, halikadhalika na ZANROADS Mheshimiwa Hussein Mwinyi, na mashirikiano haya walivyotuahidi yataendelea kila kipindi. Kwa hilo tumeshukuru, na nitoe wito kwa taasisi nyingine, wenzetu hao wanapopata au waeke fungu maalum, tunaita social cooperative responsibility, kifungu maalum cha kuweza kusaidia jamii kama hivi. Kwa kweli jamii nayo itahamasika kufuatia huduma zao, lakini vile vile wataona matunda ya serikali yao. Asante.
Kwa jina naitwa Hamisi Ali Haji, ni mkuu wa kituo cha kulelea wazee wasiojiweza Welezo. Naishukuru TANROADS na ZANROADS kwa kuja kutembelea katika kituo chetu kwa ajili ya kuja kutoa sadaka ya vitu mbalimbali. TANROADS na ZANROADS walichokifanya ni mwendelezo wa kuisapoti serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwaenzi na kuwatunza wazee waliomo katika makazi ya wazee Welezo. Na ukichukulia tuko katika shamra shamra za sherehe ya muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli, kwa niaba ya idara ya ustawi wa jamii, kama ni mkuu wa kituo cha wazee wasiojiweza Welezo, na wapongeza sana TANROADS na ZANROADS kwa kuonesha kivitendo dhamira ya muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli wameonesha mfano mzuri sana kwa kushirikiana pamoja na kuweza kuboresha na kuenzi muungano wetu huu wa Tanzania. Kwa kweli tunashukuru sana. Na baadhi ya mashirika yaliyoko Tanzania bara na Tanzania Zanzibar waige mfano wa TANROADS na ZANROADS.